Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amewasili nchini Kenya akitokea Misri. Rais huyo wa Ufaransa Macron amekutana na mwenzake wa Kenya Rais William Ruto mjini Nairobi. Hii ni kama sehemu ya ziara yake barani Afrika inayolenga kufufua mahusiano ya Ufaransa na bara hilo baada ya miaka kadhaa ya kuvurugika kwa uhusiano huo. Katika ziara hiyo, Macron atahudhuria mkutano wa kilele wa siku mbili utakaoanza leo Jumatatu. Mkutano huo utawaleta pamoja viongozi wa Afrika na wakurugenzi wa kibiashara mwaka mmoja kabla ya muhula wake kufika mwisho. Ofisi ya Macron imesema mkutano huo wa kilele utajikita katika ustawi wa kiuchumi na uwekezaji miongoni mwa masuala mengine. Macron amewasili Kenya akitokea nchini Misri na ni katika ziara hiyo anatarajiwa pia kuelekea Ethiopia. Katika nyakati hizi nchi za Kiafrika zinaonekana kupunguza uhusiano na taifa hilo la Ulaya, taifa la Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye alitembea mara kadhaa katika bara la Afrika, alilenga kufufua uhusiano kati ya Ufaransa na nchi hizo baada ya mivutano na makoloni yake ya zamani, hasa yanayozungumza Kifaransa. Rais huyo wa Ufaransa Emmanuel Macron atakuwepo nchini Kenya katika mkutano wa kilele wa siku ya leo Jumatatu na Jumanne na kuwakutanisha viongozi wa Afrika, taasisi za kifedha na wafanyabiashara, akilenga kuimarisha nafasi ya Ufaransa katika bara la Afrika. Mkutano wa Africa Forward unaashiria hatua muhimu katika uhusiano kati ya Ufaransa na bara la Afrika na utangazia miongoni mwa mambo mengine masuala ya maendeleo ya kiuchumi na uwekezaji wa kikanda, imesema ikulu ya Ufaransa ya Élysée, ikisisitiza kwamba utakuwa ni mkutano wa kwanza wa aina yake kufanyika katika nchi ya Afrika inayozungumza Kiingereza. Kabla ya kusafiri kwenda Kenya, Macron alizindua chuo kikuu kipya huko Alexandria, kaskazini mwa Misri, pamoja na Rais Abdul Fattah al-Sisi. Mnamo Jumatano, rais huyo wa Ufaransa atasafiri hadi Addis Ababa, Ethiopia, ambapo atafanya mazungumzo na Mahmoud Ali Yusuf, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU, na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Macron anatumai kutoa umuhimu katika sera yake ya uhusiano mpya wa Afrika, hasa wakati huu kukishuhudiwa kuongezeka kwa hisia za chuki dhidi ya Ufaransa katika baadhi ya makoloni ya zamani, huku bara hilo likiwa uwanja mpya wa makabiliano ya kidiplomasia na mataifa kama Urusi na China yakionekana kuzidisha ushawishi wake. Enzi hizo Ufaransa ilikuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika na ilidhibiti kwa namna moja maeneo makubwa ya kaskazini, ya kati na magharibi mwa Afrika, huku ikiwa na jukumu muhimu katika historia ya bara hilo baada ya ukoloni, hasa kutokana na kuingilia kijeshi mara kwa mara mwanzoni mwa miaka ya 1960. Ufaransa iliapa kuachana na mkakati wake unaojulikana Francafrique, ambao ulikuwa na lengo la kuendelea kuzidhibiti kwa ukoloni mamboleo nchi za Afrika zinazozungumza Kifaransa, huku serikali mjini Paris ikiendeleza ushawishi wake kwa kutumia ushirikiano wa kisasa, ufikiaji wa kipekee katika sekta ya biashara na mikataba ya kifedha yenye masharti yasiyokuwa ya usawa, ikiwa ni pamoja na ufisadi. Rais Macron ameenda mbali zaidi kuliko watangulizi wake katika kukubali makosa ya Ufaransa wakati wa enzi ya ukoloni katika nchi kama Rwanda, Cameroon na Senegal, lakini amekataa kuomba msamaha ulio rasmi kwa mateso ya unyanyasaji mwingine uliofanywa na wanajeshi wa Ufaransa nchini Algeria. Kabla ya ziara hiyo, bunge la Ufaransa lilipitisha sheria ili kurahisisha mchakato wa kurejeshwa kwa kazi za sanaa zilizoporwa Afrika wakati wa ukoloni. Lakini katika utawala wa Macron, vikosi vya Ufaransa vilitumwa katika mataifa ya Mali, Burkina Faso na Niger vilijiondoa kufuatia mapinduzi ya kijeshi, huku viongozi wa kijeshi wa nchi hizo wakionekana kuachana na Ufaransa na kuimarisha mahusiano na Urusi. Hii ni baada ya Macron kuwaita mnamo mwaka 2020 viongozi wa Mali, Niger, Burkina Faso, Chad na Mauritania katika mji wa Pau kusini magharibi mwa Ufaransa, akitishia kuwaondoa wanajeshi wake katika mataifa hayo ambayo yanakabiliwa na uasi wa makundi ya itikadi kali. Mkutano huo ulikosolewa vikali na ukachukuliwa kama aina fulani ya kurejea kwenye enzi za ukoloni, hatua iliyozidisha mvutano na kutia doa mahusiano kati ya Ufaransa na nchi za kanda ya Sahel. Macron hapaswi kulaumiwa kwa Ufaransa kupoteza ushawishi huko Sahel.
Hilo lilikuwa haliepukiki, ilikuwa kama mbegu iliyooteshwa huko. Jambo bora zaidi ambalo Macron alifanya ni kujaribu kupanua uhusiano wa Ufaransa na nchi za Afrika zinazozungumza lugha ya Kiingereza, wanasema wachambuzi wa mambo. Ifahamike tu kuwa viongozi wa kijeshi wa Mali, Burkina Faso na Niger hawatahudhuria katika mkutano huo wa kilele wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.